Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama kawaida, leo hii nimefika hapa Vingunguti na nimekuja hapa kuitembelea hii familia ambayo ni familia kubwa sana. Ni familia ya watu 7 ambayo inaongozwa na mama mmoja tu ambaye tayari amechukua majukumu ya familia yake baada ya matatizo kutokea kwenye familia yake. Huyu unayemtazama hapa ni mama ambaye yeye amepata matatizo, na matatizo hayo ni kapigwa visu na mume wake. Yaani mume wake ambaye alimchukua toka akiwa na miaka 16 mpaka akiwa hivi. Basi huyo leo hii alimalizia kwa kumpiga visu vya kichwa viwili, lakini pia na tumboni. Tuko naye hapa ambapo yuko Vingunguti kwa ndugu yake ambaye wamefika wamekaribishwa kwenye chumba kimoja na wako naye hapa ili tuweze kuangalia namna gani tunamsaidia. Kwa sababu mpaka sasa hivi hapa upande mmoja wa mguu haufanyi kazi, lakini pia hali yake inazidi kuwa mbaya kwa sababu tumbo lake pia limekuwa kubwa baada ya kufanyia operation toka tu alipochomwa kisu cha tumbo. Habari za saizi?
Salama.
Pole kwa matatizo.
Asante.
Tukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa Sara Joseph.
Sara Joseph. Ni mkazi kutokea wapi?
Ni mkazi kutokea Tabora.
Tabora.
Ndio.
Sawa, ungeangalia mbele ili wanaokutazama wakuone. Umetokea Tabora sehemu gani?
Nilitokea Tabora, mkoa wa Tabora ni Sikonge, ila kijijini ni Kiombo.
Na kwa sasa hivi hapo una umri gani?
Kwa sasa hivi nina miaka 28.
Una miaka 28. Sawa, nimefika hapa nimekuta mpo chumba kimoja familia nzima. Ni kweli?
Ndio, ni kweli.
Manake wewe umetoka Tabora huko baada ya kupata hayo matatizo ndo ukaja hapa kwa ndugu yako ambaye mmemkuta analala hapa chini.
Ndio. Ndio.
Na mkaona kwa kuwa hamna kimbilio, mmeona mje hapa kwa sababu ya kupata msaada zaidi wa kimatibabu.
Ndio.
Sawa, una watoto wangapi?
Watoto watatu.
Watoto watatu. Ambao umezaa na huyo mwanaume aliyekupiga visu.
Ndio.
Sawa. Mmepishana mbali sana na huyo mume wako kiumri?
Tumepishana miaka 11.
Kakuzidi miaka 11. So manake sasa hivi yeye ana miaka 38. Sasa pole sana.
Asante.
Naomba tufahamu sasa ili tukio lilianzia wapi mpaka leo hii tunakuona una tumbo ambalo kama ni mtu ambaye ni mjamzito, lakini pia kichwani una alama za visu. Na kwa taarifa uliniambia kwamba ulichomwa kisu cha tumbo lakini pia visu viwili vya kichwani. Hem, tusimulie chanzo cha hayo yote mpaka leo hii unapata huu ulemavu. Ilianzia wapi?
Chanzo cha yote, mimi nilikuwa nimeolewa na huyo mume wangu. Baada ya kuwa nimeolewa naye, lakini katika maisha yetu akawa ananipiga mara kwa mara. Akawa ananipiga mara kwa mara. Tukaendelea hivyo hivyo na maisha. Akawa anaendelea kunipiga tu mara kwa mara, mara kwa mara hivyo hivyo, siku zinaenda, lakini mimi nikawa navumilia tu. Nikawa naendelea tu kuvumilia na yote mateso anakuwa ananipiga. Kuna kipindi cha nyuma alikuwa na, yani hata akinipiga, yani mimi namvumilia tu. Najua labda mwenzangu atabadilika, akawa anaendelea tu kunitesa na kunipiga. Basi kufikia hili tukio, mimi alivyonipiga kwa mara ya mwisho, nikawa nimechoka kulingana na yale mateso aliyokuwa ananitesa. Nikaamua kuondoka.
Tukaamua kuondoka nyumbani.
Nikaenda kwa wazazi wangu.
Ambao wenyewe walikuwa wanakaa wapi?
Walikuwa wanakaa pale kijijini. Walikuwa wanakaa pale kijijini, ndo nikaenda huko.
Ukiwa mwenyewe tu au na watoto wako?
Nilikuwa mwenyewe tu. Nikaenda pale kwa wazazi wangu. Baada ya kwenda pale, kwanza nilitaka nitoroke kabla ya kwenda kwa wazazi, lakini nikasema hata nikitoroka, mbona haya mambo yamekuwa tu ni hivi hivi endelevu, haitanisaidia kitu, ni heri nifuatilie talaka. Maana hata wazazi wangu nilikuwa sijaambia kama mimi kwa kipindi hicho nimepigwa, nilikuwa sijaambia yoyote. Hata muda huo nataka nitoroke niondoke. Nikawa nimepanga tu peke yangu, lakini baadaye nikasema hapa nisitoroke, maana maswala yamekuwa endelevu, hata nikitoroka hakuna kingine kitakachobadilika, ni heri nifuatilie talaka tu. Ndio nikachukua uamuzi wa kwenda nyumbani. Baada ya kwenda nyumbani ndo nikaanza process za kufuatilia talaka kule mahakamani.
Maana yake yeye ulimuomba akupe talaka akakataa. Ama haukumwambia, uliona tu ende moja kwa moja mahakamani?
Yeye alikuwa hataki niondoke, kwa anataka yani hata kama akinipiga nipo tu pale pale nyumbani.
Na kwa kawaida ndoa ya Kikristo hainaga talaka, si ndio?
Ndoa ya Kikristo.
Si hainaga talaka hiyo.
Ndio.
Ila tu uliona bora uende mahakamani kwa sababu ya kuepusha usiendelee kupigwa na kufanyia vitendo ambavyo.
Ndio, kwa sababu mimi nilitaka tu nibaki na amani.
Amekuwa akikupiga kwa miaka mingapi kwa kumbukumbu yako?
Imekuwa ni miaka mingi. Kutoka na watoto wawili ameanza kunipiga sana. Yaani ananipiga ngumi, anaweza kanikanyaga mateke, yani ananipiga tu jinsi anavyojisikia, iwe vichwa nini, ananipiga tu.
Kuna wakati anakurukia kabisa na kupiga tu.
Kuna wakati wananikaba hadi mshingoni.
Anakujaribisha kama kukuua yani.
Ndio.
Na sababu zake zinakuwa ni zipi mpaka inafikia hatua anakupiga? Mnakuwa mmeshindana kwenye kitu gani sana sana?
Yaani hakuna hata kitu cha kushindana ni cha mno kabisa, yaani hakuna sababu ya kusema hata ya kusema tunapigana ni hakuna kabisa, siwezi nikaongea uongo. Lakini ndio hivyo, yani ni mkorofi tu.
Mfano wa sababu zake ambazo zinasababisha mpaka aamue kukupiga ni zipi?
Kwa mfano kuna kipindi nilikuwa najaribu kumuomba niwe naenda hata vipindini. Kuna vipindi vya maombi nini. Nikisema kulazimisha, nikisema kumuomba, naomba niende, anakwambia hamna kwenda. Nikisema tu nani nakuomba tu niende, nikikataa, nikisema tu labda hii si ni sehemu ya ibada, ngoja labda nijaribu kwenda hata nitumie hata nguvu, si sehemu ya ibada, inakuwa ni kosa. Anaweza akakasirika akanipiga, na anaweza kusema nenda, ikibidi uende ukaolewe kule kule, na ni sehemu tu labda naenda tu ibadani basi.
So manake wasiwasi wake anahisi labda ukienda huko unamsaliti.
Sijajua yeye anavyowaza, lakini ni hapendi tu, yani sijajua, ila ni sababu tu aweze kuwa ananipiga, ni hamna sababu za sana aweze kuwa yani ananipiga, ni kama vile ukorofi wake tu.
Kwa maelezo machache inaonyesha kama ni mtu mwenye wivu sana.
Yani ni mtu mwenye wivu ndio.
So uliamua kwenda mahakamani, nini kiliendelea?
Baada ya kwenda mahakamani nilienda kwanza ofisini. Baada ya kwenda ofisini nikaandikiwa barua ya kwenda mahakamani. Nilipoenda mahakamani ile siku, nikafika pale nikaongea na hakimu. Hakimu akasema mimi hamna shida, nakusaidia. Kwa jinsi nimemwona huyu mtu ni mkorofi. Kesi za mahakamani huwa zinachukua muda mrefu, lakini kwa jinsi huyu mtu nimesikia sifa zake muda mrefu sana na kesi zake zimekuwa ni za mara nyingi, ofisini sehemu zote tunajua, vituoni kote tunajua, na amekuwa akikuonea kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo sasa badala ya kusema kesi itakuwa kwa muda mrefu, mimi nitakusaidia, hii kesi itaenda tu haraka haraka, hamna shida. Kwa hiyo kwa leo nenda, ilikuwa ni siku ya Jumanne nakumbuka. Nenda alafu utarudi siku ya Jumatatu. Ukisharudi ile siku ndo tunakuja sasa kuwaita maalum, tunawakabidhi hiyo ndo talaka, tunamuita na yeye tunawasomea. Ehe. Sasa ile siku wakati tunatokea pale tunarudi nyumbani, maana na yeye alikuwepo. Wakati tunarudi nyumbani na yeye akachukua baskeli akawa yupo pamoja na sisi wakati tunarudi, mimi, babangu na mama.
Hiyo baada ya kutoka mahakamani.
Ndio.
Manake mlivyoenda mahakamani taarifa iliyotoka ni ipi hapo Jerusalem?
Taarifa ya pale mahakamani ni yule hakimu akasema kwamba yani ile barua ndio alikuwa ameipokea siku hiyo, nikampa maelekezo akasema hamna shida, njoo siku ya Jumatatu. Ukishakuja siku ya Jumatatu sisi ndio tunamuita, tunamsomea shtaka. Ina maana hii kesi yako haitochukua muda mrefu. Tunamuita siku ya Jumatatu, tunamsomea shtaka, basi unapata talaka yako. Ehe, hasa baada ya kuanza kurudi nyumbani kutoka pale ofisini.
Ila yeye alikuja binafsi tu, hakuitwa.
Aliitwa asubuhi ile.
Siku hiyo anapeleka barua na yeye aliitwa.
Ndiyo, aliitwa ile asubuhi ile. Baada ya mazungumzo akaniambia nirudi, mimi nikakataa. Na wenyewe baada ya kuwa wanamfahamu mambo ni mengi, basi hawajawa na kipingamizi. Akasema hamna shida, mimi nitakusaidia. Hakimu akaniambia mimi nakusaidia, hamna shida. Hasa wakati tunarudi ndo na yeye akawa pamoja na sisi, mimi na babangu na mama yangu. Tukawa tunatembea tunaenda, yeye akawa na basikeli, akawa anaendesha tu basikeli taratibu taratibu, akawa ndio akawa nyuma yetu. Baadaye akatukaribia tu akafika hapa hapo kabisa, ila hajaendesha kwa kasi, akawa tu pamoja na sisi. Akawa anasema twende nyumbani, kwa sababu mimi namjua ni mtu wa hasira sana.
Sana. Nikaa nimenyamaza tu kimya, nikamwambia mama, yeye tunyamazeni tu kwa sababu mimi namfahamu yule ni mtu wa sani, ningesema tu sijui nini au siendi au nini, najua tu labda angefanya jambo lolote. Kwa hiyo nikamwambia wazazi wangu, samahani, naombeni tu tunyamaze, tuwe tunaenda tu. Basi tusimjibu.
Yaani msimjibu, mkamwaka.
Basi tukawa tunatembea tu tunaenda, akawa anafoka tu, twende nyumbani, twende nyumbani. Tukawa tu kimya tunaenda, tunaenda, twende nyumbani, tukawa tu kimya vile vile tunaenda. Mara akawa anaongea maneno ya kunitisha na kwambia tutaona, sijui nini na nini, yani maneno tu mengi akawa anaambia tutaona, wewe hutaki kurudi nyumbani, tutaona. Akawa ananitishia tu pale, yani tutaona, nakwambia wewe si unajidaisha mjanja.
Wakati babako kimya, mamako kimya.
Ndio alikuwa amenyamaza tu kimya, yeye ndo akawa anaongea. Tukawa tunaendelea tu hivyo hivyo. Kufika mbele ikabidi akaondoka na ile baskeli akakimbiza akatuacha sisi pale, akaondoka mbio sana.
Mkajua ameshaachana naye.
Tukajua ameshaenda ametuacha. Kumbe ndo alikuwa sijui amefuatia hicho kisu sijui ni nini. Baadaye kidogo sisi tukaendelea tu kutembea, mimi baba na mama, tukajua tu ameshaenda mazima. Kumbe ndo ameenda sijui ndo kuleta hiyo silaha, katukuta mbele tu kidogo ile ile njia. Akaanza kusema tena twende nyumbani. Mimi nikawa tu kimya. Akashuka kwa baskeli akawa amenizonga sana. Yaani nikikanyaga huku na huku. Yaani kanizonga tu mno, twende nyumbani. Hata nikisogea kwa baba ananifuata, hata nikisogea kwa mama yani anamfuata. Hivyo hivyo tu akawa anamuongelesha mamangu maneno mabaya. Mara nendeni sijui si mlitaka nani labda muozeshe. Nendeni sasa mkaolewe naye wote. Yaani akawa anatukana tu wazazi wangu, wazazi wangu wanajisikia vibaya wanalia. Yeye akawa tu ni mkali. Kaongelea tu maneno mabaya hapo ya dharau kwamba mimi sijui nitaona. Mara hata mkinipeleka wapi sijui hata kituoni mimi nitatoka, na ole wenu nikitoka nyewe wazee nawaambia. Yaani mimi nitadai mke wangu na kwa vyovyote vile mtanipeleka nitatoka, lakini mimi namtaka tu mke wangu. Kazidi tu kuongea maneno mengi, wazazi wangu tu wamenyamaza kimya. Baadaye baba akaambia, baba mbona unakosa adabu hivyo? Kwa nini unaogopa hivi? Basi subiri hata tufike nyumbani. Mbona unakuwa unakosa adabu unamzonga tu hivyo nani mwenzako kiasi hicho? Yaani huogopi hata si tu hapa. Kumbe akawa na silaha muda ule ule ndo akachomoa kisu vile kaanza kunichoma hapa katikati ya kichwa.
Na alichoma kabisa.
Kachoma. Ndo kanichoma hapa katikati ya kichwa. Baada ya hapo kanichoma, kachomoa hapa, kachoma tena hapa mara ya pili, ambao kilikuwa kinaishirizia alama yake ndo hii hapa kidogo. Baada ya pale ndo kaja kanichoma hapa tumboni tena.
Sikia kisu kikaenda hadi kwenye utumbo.
Ndiyo kisu kilienda mpaka kwenye utumbo, kata mpaka utumbo. Baada ya hapo ndo mguu ukafa ganzi, ndo mpaka hivi leo bado sijakaa sawa kwenye upande wa mguu. Baada ya kuchomoa tu kile kisu cha tumboni ndo kamvamia na mamangu kaanza kumchoma kisu. Kamchoma kisu mama, kisu cha tumbo na kisu cha mikononi na hapa hivi.
Wakati huo baba anafanya nini?
Baba alikuwa anapiga makelele, watu hata hawajajaa, watu walikuja kujaa baadaye kwamba ameshakimbia.
Kwa aliona kuliko kukosa wewe, bora ishambulie tu familia yako, na kama wewe ufe na ufe tu.
Ndio naona alikuwa amepanga tu kutumaliza. Baada ya hapo sasa mimi kilichoendelea kwa muda ule sikufahamu, naona ndo alitupeleka pale hospitali ya pale kwetu walivyokuja kutusimulia baadaye. Wakatupeleka pale kituo cha afya cha pale kwetu cha dharura haraka haraka. Tukafanyiwa huduma ya kwanza. Naona wanasema wakakodi gari, walivyokodi gari wakatupeleka Itigi.
Maana yake wewe na mama yako wote mlipoteza familia.
Ndio tulikuwa tuna hali mbaya sana, yani sana kabisa, kiasi kwamba ni hata watu walijua sisi tayari, maana yani tulikuwa tuna hali mbaya sana. Wakatupeleka Itigi, walivyotupeleka Itigi yani tulipofikishwa pale Itigi, tulipopokelewa, mimi siku hiyo nikafanyiwa operation siku hiyo usiku, mamangu naye akafanyiwa operation siku hiyo. Yani tulikaa muda mrefu hata hatujitambui kabisa yani. Ehe, yani tulikaa muda mrefu hatujitambui, huduma zingine zote zikawa zinaendelea pale, tulikuja kujitambua kwa baadaye sana. Ehe, sasa baada ya kujitambua tukaendeleza na huduma pale pale Itigi.
Lakini mguu mpaka hivi leo mimi umeshindikana kupona. Mamangu naye aliendeleza kupata changamoto zingine mbalimbali. Baada ya kupata huduma nyingi za pale, ikaonekana tumepata nafuu, tukaruhusiwa tukakaa pale Itigi kidogo. Baadaye ndo tukaja huku Dar es Salaam, lakini tulikuja huku Dar es Salaam kwa ajili ya kuendeleza na huduma zingine. Lakini mpaka kufikia hivi sasa hivi hili tumbo hili hapa ndo linalonitesa, na sasa hivi napata shida sana kulingana, yani nikikaa hivi siwezi mpaka nikae hivi mikono nyuma, kwa mfano nimekaa chini. Yani napata shida sana. Kwa hiyo
Tumbo lako linaonekana limejaa. Kwa ndani lina nini yani mpaka linakuwa hivyo? Kuna maji labda au kuna uvimbe tu, ni kama vile kitu kigumu au kuna nini hasa?
yani hili tumbo juzi nimeenda kwa daktari akaniambia kwamba yani kuna tumbo la ndani, kuna zile nyama za ndani hazikushonwa siku daktari alikosea kunifanyia ile operation ya kwanza kule Itigi. Kwa hiyo alishona tu ile kale kangozi tu pale juu. Kwa hiyo zile nyama za ndani hakushona. Kwa hiyo ule utumbo ndo umekuja ukajaa huku kwenye ile ngozi. Ndio maana tumbo limeonekana kubwa. Kwa hiyo mpaka hivi sasa hivi inatakiwa nifanyie operation nyingine tena, kwa mara nyingine operation kubwa.
Hapo sasa nimeelewa. Na kuna maumivu yote unapata tumboni?
Ndio, kuna maumivu upande huu hapa, kuna sehemu nilitobolewa, sehemu ya kutolea uchafu, ndio hapo pananipa shida. Ndio.
Lakini kwa ndani kwenye upande huu ambapo tumbo limejaa hakuna maumivu.
Kwa hapa kwenye maumivu, upande wa maumivu hakuna, ila isipokuwa tumbo linanipa shida, yani hivi ninavyokuwa ni kubwa, kuna muda najisikia limejaa gesi, yani na hata nikitaka kuinuka wakati nimelala kitandani nainuka kwa shida kulingana na ukubwa wa tumbo. Naona yani kila siku huwa linaenda kama vile linaongezeka na kunipa shida zaidi. Ndio.
Una miezi 3 sasa kwenda 4 toka umefanyiwa hilo tukio, hilo shambulizi, si ndio?
Nimefanya sasa hivi na maana ilitokea tarehe 4 mwezi wa 11, maana mpaka sasa hizi nina miezi 4 na masiku.
Yes, miezi 4. Haujapata taarifa huyo jamaa yuko wapi mpaka sasa?
Hapana, sijapata taarifa.
Mliripoti polisi?
Ndiyo, tuliripoti polisi.
Sio maana yake mna arabi yake.
Ndiyo.
Na anatafutwa mpaka sasa hivi.
Ndiyo.
Sawa sawa. Na hao watoto wako wako wapi sasa?
Watoto wangu wapo kwa bibi yao mzaa baba.
Huyo mwanaume aliyokushambulia.
Ndiyo.
Na wenyewe walitoa ushirikiano gani familia ya mwanaume?
Wenyewe kiukweli pale nyuma wamejitahidi kutoa huduma. Walijitahidi huduma ya kutoa za kifedha, lakini ikafikia mahala maana yani changamoto zikawa bado ni nyingi na hela yake ni kubwa. Wametoa gharama, lakini ilivyofikia mahali wakawa wamesitisha. Kwa hiyo wakawa wamepambana nyumbani. Nyumbani kwetu na penyewe wamepambana, lakini hali yetu na yenyewe kimaisha sio nzuri kwa kweli.
Nilikuwa naongea na ndugu yako ambaye ndo mnaishi naye hapa, anasema kule kijijini mazingira ni magumu sana, na mkaona bora mje huku kuwa alipo yeye, labda mnaweza mkapata msaada. Na sana sana mategemeo yenu ilikuwa ni kwenye vyombo vya habari, kwa sababu hamna chochote mnachojiweza kwenye upande wa kuweza kufanyiwa matibabu. Nataka nifahamu sasa, hakuna fununu zozote ambazo labda umezisikia, aidha hata kwa watoto wako akakwambia labda baba yupo, labda anasema hivi, ana mpango wa kufanya hivi kwa ajili yako?
Hapana.
Hakuna.
Ndio.
Sawa. Na kwenye mwili wako sehemu ambayo haifanyi kazi kwa sasa hivi ni sehemu gani?
Ni mguu wa kulia.
Haufanyi kazi yoyote.
Ndio.
Nilikurekodi hapo wakati unachukuliwa unabebwa, nilikuwa naona hakuna chochote ambacho kinafanyika kwenye mguu wako. Maana yake toka ulivyoshambuliwa, ulivyopata ule ufahamu wa kuamka ndo ukajikuta mguu wako haufanyi kazi tena. Ama labda wenyewe madaktari walikwambia kuanzia leo hii mguu wako utafanya kazi kwa sababu ya 1 2 3.
Hapana, huu hapa mguu, yani siku ile anachoma kisu cha kwanza na cha pili nilikuwa nimesimama, lakini wakati anachoma kisu cha tumboni, yani ndo pale pale, yani anachoma kisu na kutoa, ndo mguu wangu pale pale, ufahamu wangu ulikuwa bado hujapotea, mguu ulikosa nguvu na kuanguka. Nilivyoanguka na kutoka ile siku mpaka hivi leo mguu wangu haujapata nguvu hata kidogo.
So inaweza kuwa mguu wako umeathiriwa sehemu ya kisu cha kwenye tumbo hapo.
Nadhani itakuwa ni hivyo.
Sawa. Na kwa sasa hivi mnaishije mkiwa mpo hapa, na ukizingatia mpo kundi kubwa sana, na hata huyo ndugu yako ni mdogo wako au dada?
Ni mdogo wangu.
Na hata huyo mdogo wako maisha yake ndo kama hivyo, kama haya ambayo yanaonekana. Mnawezaje kusurvive hapa katika mazingira?
Tunaishi tu kwa hali, mazingira ni hali ni ngumu.
Sawa. Kuna watu wanakutazama hapa kutoka sehemu tofauti tofauti, Tanzania na nje ya Tanzania. Waambie chochote ambacho natamani akusaidie. Malengo ya wewe kukutangaza hapa, unataka usaidiwe kitu gani hasa?
Mimi nataka niombe Watanzania wenzangu, naomba nisaidie tu nifanyie operation, maana nimeambiwa nisipofanyia operation, yaani kuna utumbo ukija ukiingia sehemu ya yani kama vile kuna shimo fulani linalokuja kwa huku hivi. Sasa ule utumbo ukija kuingia sehemu ya hii ngozi ambayo ipo, yani imeshonewa kwa mbali sana, zile nyama zake za ndani hamna, ni hatari kubwa. Daktari amenielekeza ni hatari kubwa. Kwa hiyo sina namna yoyote, sina msaada. Ndio maana nikaona tu niombe Watanzania wenzangu waweze kunisaidia niweze kufanya operation nipone.
Na walisema matibabu yake inahitaji shilingi ngapi?
Alisema inahitajika 500,000.
Na mshafanyia huduma yote?
Hapana, siku ndo nilienda kwa sababu ya tumbo.
Sawa. Haya, kuna namba ambayo mmeiweka mahususi kwa ajili ya michango? Anayo? Anayo kichwani?
0753 86 13 04. Sara Joseph, Vodacom.
Sawa, ndugu zangu, mimi narudi hapa kwa kuwaomba. Naombeni tumsaidie ndugu yetu huyu, Tanzania mwenzetu, binadamu mwenzetu, kwa watu wote ambao mnaangalia hii kutoka nchi za nje, tumsaidie. Wakati huo tunaenda kumaliza malizia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tufungie fungie kwa kumsaidia ndugu yetu huyu. Ingawa naamini ndugu zangu nyinyi mnatoa sana hata kabla ya mwezi wa Ramadhani na hata baada ya mwezi wa Ramadhani. Naomba tujiunge, tumchangie, ni pesa ndogo tu 500,000. Mimi naamini kwa wewe ambao unatazama hapa, ukatuma shilingi 1000 tu, alafu na mwingine akatuma, basi mimi naamini 500,000 tunaipata haraka sana. Naombeni ndugu zangu, yupo Vingunguti hapa. Nitakuwa niko kila siku hapa kuweza kumtangaza zaidi na zaidi mpaka pale tutakapompeleka hospitalini akafanyia operation. Na mimi nitamsupport kumfikisha hospitali ya Muhimbili kwa sababu nadhani kwa ndo sahihi zaidi ili aweze kufanyia operation na aweze kurudi aendelee na maisha yake. Kwa sababu kwenye tatizo lake vitu viwili vinahitajika. Namba moja ni operation, lakini namba mbili ni mazoezi. Na mazoezi ambayo alitajiwa kuweza kukaa sawa mguu wake huu, maana yake ilitakiwa anaenda hospitalini at least kila siku kwa kipindi hichi hapa. Baada ya hapo taratibu ataendelea kupunguziwa idadi ya mazoezi kutokana na kwamba jinsi atakavyo recover. Hapa wamejazana kwenye chumba kimoja cha shilingi 25,000. Wamekaa hapa kwa sababu wanasaidiana. Kuna wakati wanatazamana tu kwa sababu kundi ni kubwa, watu 7, alafu ni tegemeo ni mmoja, bado huyu pia apewe misaada ya ziada kutokana na hali yake. Kwa hiyo wanajikuta wanachanganyikiwa tu, wanajikuta hawana amani kabisa. Kwa hiyo naombeni ndugu zangu tuungane kwa pamoja, tutume mchango kwenye namba ambayo unaiona katikati hapo. Ichukue hiyo namba, mpigie simu, utampata wakati wote. Yupo jirani tu Vingunguti kama nilivyokuambia, karibu na machinjioni hapa au karibu na sheli ya Victoria. Mtafute wakati wote, mchangie chochote ulichokuwa nacho. Nikusii tu usipite hii habari bila kuchangia. Una shilingi 1000 tuma, una shilingi 5000 tuma, una 100,000 tuma. Na Mwenyezi Mungu atakubariki zaidi. Bye bye. Mtazamaji, unamuona huyu dada wa katikati huyu. Huyu amepata matatizo, alichomwa visu na mume wake. Baada ya kuchomwa visu na mume wake, ikamletea matatizo ambayo yamesababisha tumbo lake kuwa katika hali hii hapa. Waonyeshe tumbo lake. Tumbo amekuwa kama mjamzito wa miezi kama 6 hivi. Ni kwa sababu baada ya kufanyia operation kama vile haikufanywa vizuri, kwa anatakiwa arudiwe tena operation. Lakini kitu cha pili, kichwani kwake hapa ukiangalia alichomwa visu pia viwili vya kichwani kwake hapa. Alivyochomwa hivyo visu vimeletea madhara ya kama vile kuparalyze, kwa sababu upande huu mmoja wa kulia haufanyi kazi vizuri, hususan mguu wake wa kulia huo haufanyi kazi kabisa. Kwa hiyo ili aweze kuinuliwa, aweze kufanyiwa chochote, lazima abebwe kama ambavyo umetazama kwenye video iliyopita. Na hawa ni ndugu zake. Huyu hapa ni dada ambaye amepanga, anajipambania maeneo ya hapa Vingunguti kuweza kulea ndugu zake ambao wametoka kwenye familia zao wamekuja hapa. Hawa wote ni familia moja, tumbo moja. Huyu ni mdogo wao wa kike, mamao yule pale. Na huyu mama pia naye alichomwa visu. Yeye ndo amepata wafadhali kama hajaumizwa sana tofauti na huyu. Na huyu alichomwa visu na mume wake baada tu ya kuomba talaka.
Kwa mume alimtime wakati anatoka sasa kule mahakamani, kwa hiyo akawachoma visu huyu mgonjwa pamoja na mama yake yule pale. Wanahitaji msaada wa haraka sana kuweza kwenda hospitalini. Na toka amechomwa mpaka sasa hivi imepita miezi 4. Kwa hiyo sio muda mrefu sana. Na baada ya kuchomwa visu, yule mwanaume alikimbia ajulikane alipo. Na amezaa naye watoto wengi kwa sababu aliolewa toka mwaka 2013 mwezi wa 12 tarehe 20, na kwa hiyo mpaka leo hii ni miaka mingi sana imepita. Anahitaji msaada. Tunaweka namba hapo chini, namba zao za simu, muwachangie, muwape chochote mlichokuwa nacho ili mradi tu aweze kwenda hospitalini. Na hapo anapoishi ni kwa huyu dada. Amepanga chumba kimoja. Hichi chumba kimoja ndo anaishi na familia ya watu saba. Yaani huyu mmoja ambaye hana kazi mjini, anafanya kazi ndogo ndogo hizi, yeye ndo anahudumia familia yake yote mpaka mama yao na watoto wake wote waliokuwa nao Vingunguti hapa. Na hichi ndo chumba chake unachokiona hapa. Tazama, na ukitazama hapa chini unaona ameweka godoro la ulimi. Tunaita ulimi kwa sababu ni chembamba sana ukiangalia. Na wameamua kuchukua hili kwa sababu liwe refu na liweze kutosha kwa watu wote. Kwa hiyo familia yote inalala hapa chini. Watu saba, kuanzia huyu dada mtu pamoja na ndugu yake ambaye ni mgonjwa pamoja na mdogo wao huyu hapa, alafu pia kuna mama na kuna watoto pia wa hii familia, wote wanalala hapa. Wanahitaji msaada, namba zao za simu ziko hapo chini.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.